Online TV.
Mwenyekiti wa chama wa wilaya Ilala, lakini kwa wenye viti wa wilaya zote za Dar es Salaam, kwa sababu wote tuko nao, hawapo tu hapa, lakini kuonyesha wote tuko nao. Wenye viti wa kata mko hapa kwa niaba yao na kwa niaba ya kata zenu. Lakini shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Zungu, toe shukrani za dhati sana. Mapokeo yake yamekuwa makubwa sana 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 sana, na Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini pia kwa Mheshimiwa Diwani Sultani ambaye kawakilisha madiwani wenziwe, na kama nilivyosema, huu ni mwanzo, lakini naamini kwamba baada utokaji wetu wa leo wengi watajitokeza, wengi wako tayari kusaidia ndugu zao wa Rufiji, ndugu zao wa Muhoro. Lakini ni washukuru pia wenye viti mlohudhuria hapa kwa niaba ya wenzenu, ni washukuru sana, mapenzi yenu makubwa sana. Lakini mshukuru Mina na Hamu Foundation, yeye amekuwa mtu wa kujitoa toa sana, na sisi tulimuona kwenye picha, tulimjua kusema kweli kupitia Zungu, tulimuona kwenye shughuli nyingi za Zungu na sisi tukavutiwa, na ndio maana tukasema huyu tuwe naye hata kwenye kamati zetu za chama, alafu ni kada mzuri. Lakini kushukuru sana Obasanjo kwa kutukimbilia, umekuwa mwenzetu siku zote wewe, kila tukiwa na jambo anatukimbilia. Lakini washukuru wote tena, nirejee kwa kweli, mapenzi ni makubwa. Lakini mwisho kabisa, si kwa umuhimu, ni mshukuru mneki wangu, ushirikiano mkubwa sana na mjumbe wetu Abubakar, mjumbe wa kamati ya siasa. Mwenyekiti wangu wazazi kwa tuwe naye hapa, lakini jana tulimpa kazi kubwa ya wageni, kwa kweli ameamka yuko taabani, na mimi nimemwambia wewe, sisi tutaendelea, ila siku ya safari nafikiri wote tutakuwa nao. Sasa niwaombe wana Dar es Salaam wote kwa ujumla watambue kwamba walopatwa na maafa ni ndugu zetu. Kivipi? Wa Tanzania wenzetu, lakini Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja. Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja, kwa hiyo matatizo kama haya lazima tukimbiliane. Ndio maana tumewakimbilia wenzetu, na nimshukuru sana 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 Mzee Kinana, makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ile safari ilikuwa yake yeye, lakini kwa mapenzi yake akaniambia, Mtemvu na Mneki twendeni Muhoro, twendeni, na kama mna mjumbe yoyote twendeni naye. Na sisi tukamchukua Abubakar kwa kuona umuhimu wa Abubakar, wepesi wake katika mambo haya, kwa sababu jamani, kutoa ni moyo. Tuna watu wana uwezo mkubwa, lakini kutoa si rahisi. Mimi nawajua, inataka moyo. Kwa hiyo tumekwenda, tunamshukuru Mzee Kinana kwa sababu tumejionea wenyewe yale ya kule, tukaona lazima ndugu zetu tuwape heshima hii. Lakini salamu na upendo mkubwa turudishe kwa Mheshimiwa Rais. Baada lile tukio kule tumesikia serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ya kwanza kuwakimbilia wananchi wa Rufiji. Pelekwa mahema, pelekwa dawa, imepelekwa vyakula kule, mahindi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya yote tunaofanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nirejee kusema kwamba leo ndugu zetu waliotukimbilia, naomba niwataje. Oilcom imetukimbilia, imetuletea milioni 10 na tumezungumza hapa, tumeshakubaliana. Ndugu zetu wa wenye viti tumeona mmechanga karibu milioni 2 na mnaendelea kuchanga. Lakini ndugu yetu Big Bone kupitia Mheshimiwa Zungu, naye katukimbilia, ametuletea milioni 5. Lakini ndugu yetu wa City College ambaye mjumbe mzito wa kamati yetu ya siasa, ndugu Abubakar Boka daktari, naye katukimbilia, ametuletea milioni 3. Lakini Zungu naye pamoja na yote, kwanza katafuta maji katuni 500 ambazo zitakwenda huko Muhoro, lakini yeye mwenyewe katoa milioni 1 kupitia maji, kupitia kampuni ya Bakhresa. Tumepata maji katuni 500 kupitia kampuni ya Bakhresa, lakini yamekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Zungu, lazima tuseme ukweli.
Mwenyekiti wenu pamoja na uchache wake, lakini na yeye kachangia milioni 1. Tuna ndugu yetu hapa Obasanjo, naye saa zote tuko naye kwa shida na raha, na yeye amechangia milioni 1. Lakini ndugu yetu Hamo amechangia unga tani 1, maharage tani 2. Hamu Foundation, huyo Bi Mina. Lakini ndugu yetu Tosh Logistic, yeye mmemsikia hapa anatupa magodoro 100. Amesema atatoa na unga, atatoa na maharage, atatoa na mchele. Lakini idadi hiyo hakusema, lakini idadi ni magodoro 100. Kwa hiyo atakaposema tutatoa taarifa, kila jambo tutatoa taarifa. Na tumekubaliana kwa ujumla, wanaohusika tumeshakubaliana wakaanze kukusanya vifaa. Mungu akipenda, akituwezesha uzima, Jumamosi tufanye safari ya kwanza kwenda Rufiji Muhoro kupeleka vitu vyetu. Nawashukuru sana, niwashukuru waandishi wa habari mliotukimbilia katika hili. Naomba mtoe taarifa kwa Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote, mwenye chochote tunawakaribisha ofisi ya CCM. Tutakuwa na uratibu hapa, utaratibu ili kuwapelekea ndugu zetu. Asante sana.
Moye, kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana wote kwa pamoja kwa nia njema ya kuwasaidia ndugu zetu waliopatwa na maafa. Lakini nipende kumshukuru na kupongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya effort ya makusudi kabisa na kupeleka chakula, magodoro mapema kabisa baada ya yale mafuriko. Lakini na sisi tumshukuru Mzee Kinana baada ya kupewa maagizo na kushauriana na mwenyekiti wa CCM Taifa Mama Samia. Kwa hiyo Mzee Kinana aliwajibika, lazima aende Rufiji na yeye akaangalie mafuriko hayo. Lakini ilimpendeza Mzee Kinana kutupigia simu mimi na mwenyekiti Abasi Mtemvu na mimi twende mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tukaenda na mjumbe mmoja wa kamati ya siasa ndugu yetu Abubakar Boka. Lakini tulipoenda kule tukakuta hali halisi sasa na uhalisia, na tukaona nyumba zimezama mpaka juu ya bati, na bahati nzuri picha zipo na sisi tukaingia kwenye maboti kwenda kuvuka kuangalia maeneo mengine. Na kiuhalisia Pwani kama isingegaiwa, Pwani ilikuwa Dar es Salaam, kwa sababu Pwani na Dar es Salaam ilikuwa mkoa mmoja. Na ukiangalia hata maisha tunaoishi watu wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam tumeoleana, kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa hiyo hili jambo linatuhusu sana. Lakini tulipokwenda kule kama viongozi, vitu vingi vimetugusa. Unaona kabisa ndugu zetu nyumba zimezama, wamehamishwa, wamekwenda, wengine wamelala mashuleni. Lakini tuwapongeze Watanzania ujue wakarimu, na watu wengine wamewachukua wale waliopata maafa, wanaishi nao, wanakaa nao. Na ukiangalia statement ambayo tulikwenda tukaangalia, alisema Mzee Kinana, huduma zimekuwa zimechelewa kutolewa kwa wingi. Kwa hiyo na sisi ikatugusa na mwenyekiti wa mkoa kwamba sasa tuwashauri na tuwaombe wenzetu wa Dar es Salaam, na nashukuru wenye viti wa kata walilipokea hili na wadau wakasema na wao limewagusa kwa sababu waliopata maafa wale ni ndugu zetu. Kwa kwanza niwapongeze wenye viti wa kata, niwapongeze wadau kwa kushirikiana na hatimaye leo kimepatikana hicho ambacho kitachopatikana, na huenda Jumamosi au Jumapili na sisi tukajiunga tukawapelekea ndugu zetu wale. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan katika maafa haya. Tuliambiwa walikufa tu watu wawili, mama na mtoto wake, lakini hali iko shwari na bahati nzuri walipewa elimu mapema, kwa hiyo waliondoka kwenye mafuriko. Kwa hiyo niwashukuru sana Niwatakie kila la heri. Basi tuwahimize wana Dar es Salaam na wale ambao Watanzania, watu wa huruma, watu wanaopenda Watanzania wenzao, tuwachangie ndugu zetu, lakini maafa ni makubwa na tumeona wenyewe kama nyumba inazama mpaka juu ya bati. Sasa hujui, na bado wanasema wataalamu wa hali ya hewa wanasema mvua zitaendelea. Sasa hizi ni ndogo, hizo zingine ndio zinaambua kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu. Tulikuwa tunaomba Mungu atuletee mvua, lakini mvua ameleta. Hivi tumuombe Mungu atuletee mvua ya wastani, sio ile ya kuathiri watu. Baada ya hapo nawashukuru sana wale wote waliochangia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.